Siku zote mtu akishafanya kosa hawezi kuja kukutuhumu kwa sababu anajua ni ukweli na ushahidi upo, na mmoja kati ya mtu aliyepigwa ama aliyedhulumiwa yupo mpaka sasa hivi. Ushanifahamu eh? Kwa kwenye hilo ondoa shaka. Ushanifahamu eh? Kwenye hilo ondoa shaka, ushahidi upo na kila asilimia kubwa wa Tanzania wengi wanaijua hili jambo. Ndio chanzo cha yeye na mzee mwenda zake, Mungu amrehemu, alikokwenda kukaa mita 100. Alikuwa anaaminika kwa asilimia 100. Ushanifahamu eh? Alipoanza madudu yake, kuna baadhi ya watu aliwekewa akawa anawakimbia kwa ajili tu ya matukio yake binafsi.
Wakumbushe waandishi wa habari, aliondolewa kuwa mwenezi wa CCM akateuliwa kuwa mbunge na mwenda zake. Labda niwaambieni sasa, aliondolewa kwa sababu alikutwa na kashfa ya wizi, ndio maana wakamweka pembeni. Na hata sasa hivi ameshtuka, ripoti ya CAG inakuja kumla madudu Cuba, ndio maana anatafuta sehemu ya kukimbilia. Gwajima na Polepole huwa anatafutaga sehemu ya kukimbilia.
Na imani sasa amesharidhishwa huko sasa hapo.
Labda kwa sababu mnajaribu kuonyesha mna fact ili kusema msionekane mnafanya propaganda.
Walienda kufanya kazi. Yule mtu katika ile shukrani yake, ushanifahamu eh? Wakapewa hela B moja. Yeye na mwenzake. Akamdhulumu mwenzake katika mgao. Ushanifahamu eh? Huyu mwenzake siwezi kumtaja kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu na itakuwa sio vizuri, maana bado yuko kazini. Ushanifahamu eh? Bado yuko kazini. Kwa ushahidi kwamba alikwenda sehemu akapewa pesa na akamdhulumu mwenzake na mwenzake akaenda kumshtaki. Mzee angekuwepo hata leo, hata leo angekuwepo, hilo jambo angelithibitisha. Akaenda kumshtaki kwa mzee, mzee akamchukua yule mtu akawa karibu naye, mzee mwenda zake Dr. John Pombe Magufuli akamchukua yule mtu aliyedhulumiwa akawa naye Polepole, akasogezwa nyuma. Si mshanielewa? Sijui mpaka hapo. Si tuko vizuri hapo? Tunaelewana vizuri? Kwa mengine endapo Yese kesho anazungumza aendelee kutuvuruga. Sisi tumemwambia tu aombe msamaha kwa sababu amelikosea taifa. Hayo mengine yatakuja kuibuka baada ya hapa. Ndio maana tunayazungumza, tuna uhakika nayo, tunazungumza bila ya hofu, tunazungumza hatuna wasiwasi wowote. Ushanifahamu? Kuna mengi hapo, hatuzungumzi kama propaganda, tunazungumza ukweli. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaomfahamu Polepole wanajua uchafu mwingi wa Polepole. Asijiite kwamba siwaite watu wengine wahuni, muhuni ni yeye. Ushanifahamu? Siku zote muhuni huwa hajiiti muhuni. Muhuni yani mtu ukimwona mtu anatafuta jina baya kumpa mwenzake, basi jua yeye ndiye mbaya. Kuna watu hapa aliwatuhumu akasema serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imebeba wahuni. Ni wahuni gani? Atuambie. Kwa nini hatamki wazi kwamba muhuni ni mtu fulani, mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani? Ukimwona anaficha basi kaa ukijua muhuni ni yeye. Tunachomuomba sisi kama vijana wenzake, ushanifahamu? Kama mdomo yeye anao na sisi midomo tunayo. Kama ushahidi yeye anao na sisi ushahidi tunao. Ushauri wetu kwake ni kitu kimoja tu, aombe radhi, aliombe radhi taifa na amwombe radhi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais hakufanya makosa, alimteua akaona kabisa huyu ni kijana ambaye atatufaa, sio kama hakuna wasomi zaidi ya Polepole. Ushanifahamu? Polepole elimu hata diplomasia yenyewe hamna, akasoma miezi 3 tu. Ndio maana baada ya kupewa kile nini, akapewa nafasi, alipopewa nafasi ya ubalozi akaambiwa nenda kapite chuo cha diplomasia pale angalau kidogo upate angalau kuona mbele. Hakupewa kwa sababu ni uhodari, hapana. Bahati ikikufikia itumie vizuri, usiitumie vibaya. Asiwaone watu wote ni wajinga, watu wanamfahamu kuliko anavyojifahamu. Huu moto ndo kwanza umeanza. Akiliweka na sisi tunaliweka. Kikubwa tunachomhitaji aombe radhi, tulisongeshe taifa letu. Mambo ya kugombana kipindi hiki cha uchaguzi hatutaki. Na anachokitengeneza kwa sababu iko ndani ya Chama cha Mapinduzi, anachokitengeneza yeye aaminike kwamba yeye ni mkweli kwa sababu alikuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwani huwa hakuna viongozi mayuda? Yuda alipatikana wapi? Si alikuwa karibu na Yesu, si ndio hivyo? Mimi sio dini ya Kristo ila nasoma soma kidogo. Ushanifahamu? Yuda alipatikana wapi? Ni watu ambao waaminiwa. Polepole ni sawa na Yuda. Hilo nazungumza uwazi. Kwa hiyo ndo hivyo.
Labda mimi niulize kwamba ni kwa nini nyie wanaharakati huru mmekuwa mkisubiri yakitokea ndio na nyie mseme? Kwa nini mmekuwa hamjipangi kuwaelimisha ama kuwahabarisha Watanzania kabla?
Jibu.
Rafiki yangu sijui unatoka chombo gani, ila kama hujawahi kutuona, ila mimi na rafiki yangu Kombo sio haya tu yakitokea.
Huwa mara nyingi tunazungumzia maendeleo, hata Kigogo Busisi ilivyoisha tulizungumza, na sisi tukatoa takwimu zaidi ya wale waliozitoa, wengine tulishawahi kufika pale, tukasema maendeleo ya Kigogo Busisi, tukasema maendeleo ya Awami, tukazungumzia mambo ambayo yanaweza kutokea. Kwa mfano mwenyekiti wa IDU Joseph hapa, nani amemzungumza? Si mimi nimemzungumza na mwenzangu hapa. Nani amemzungumza? David McClister. Sisi ndio tumewakumbusha kwamba hata Wizara ya Mambo ya Nje inatakiwa ijue wazungu ambao wamebaki kuchokonoa, ila ni kwa sababu sisi Watanzania wengine tukiona tu barua ya IDU tunajua ni kitu kipya, kumbe IDU ni mrengo tofauti na Chama cha Mapinduzi. Na sisi tukasema kwamba wale wakina David McClister na Joseph Steven hapa hawatakiwi kuikemea CCM kwa sababu CCM ni mrengo wakati kushoto, wakati IDU ni mrengo wakati kulia. Sisi tumesema hapa. Kwa hiyo ndio maana waandishi wa habari sisi haya tunazungumza, ila tunapoona linatokea kama la wakina Polepole tunazungumza, na ndio maana tunawaambiaje, moja, Polepole wizi wake ulimsababisha akaondolewa na Magufuli kutoka kwenye uenezi, akateuliwa kuwa mbunge, akae kule baada ya wizi kwenye uenezi. Si ndio alimuondoa? Si alikuwa rafiki yake? Sasa hiyo mnataka tena tuwaletee kingine, wakati hiyo tu yenyewe ni ushahidi. Lakini pili, haiwezekani wewe ni balozi umeteuliwa na mteule wako, hata hiyo ni kashfa. Unachukua barua ya diplomatic unaiweka kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ulivyoteuliwa uliweka barua yako kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata hilo tu lenyewe ni kashfa. Haiwezekani kuvuruga diplomatic ways, na ndio maana hata kwenye ubalozi yule hafai tena, ni kwa sababu amechukua vitu ambavyo ni diplomatic anaviweka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata hiyo tu ni hoja, ndugu yangu.
Kikubwa ombe radhi.
Bwana Yona, labda mimi kidogo nisaidie. Mna fakti za kwamba huyu mtu aliiba wakati ni mwenezi, lakini chama hicho hicho ambacho alikuwa anatumikia kikaona mwizi kukipeleka bungeni, bado mwizi huyo huyo akapelekwa ubalozini. Tatizo ni mwizi, tatizo ni chama.
Labda nikwambie tatizo, sisi Chama cha Mapinduzi hatuwezi, kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo mapungufu yako yakitokea, sisi tunakuita, tunakukaliza chini, tunafanya nini? Tunakurudisha kwenye mstari, kwa sababu sisi ni chama na hao watu wote ni binadamu, hawana ukamilifu. Hata Polepole sio mkamilifu.
Angalia.
Wale ni binadamu, sio mkamilifu. Sasa huyu binadamu mwenyewe ambaye sio mkamilifu, ambaye ni kijana wetu, ni ndugu yetu, tuna uwezo wa kumuita tukamwambia unachofanya sio sahihi, nenda kwenye mstari huu. Ni utaratibu wa kawaida ambayo vyama vya kisiasa vina uwezo wa kuwekana. Kwa hiyo kama kijana wetu tulimuita tukamwambia hii njia unayoenda sio sahihi, nenda njia hii, akasema nitajirekebisha, asanteni sana. Ameenda tena amevuruga, anachukua diplomatic barua anaweka kwenye mitandao. Haiwezekani.
Asanteni, nadhani muda wa maswali umeisha.